Ni nani akupigia simu huyu?
Ah, Hawa huyu. Kuna ujumbe alinitumia kwamba ana shida na mimi. Nilisahau kabisa kumpigia.
Usipokee hiyo simu.
We, nisipokee simu ya mpenzi wangu?
Nimekuambia usipokee hiyo simu.
Sasa nisipokee simu kivipi? Wakati wewe mwenyewe ndio umeniambia huyu kuna matarajio ya kumuoa. Inabidi nimweke sawa. Sijui ana shida.
Hii simu sitokupatia mpaka umalize kazi. Tofa, huu ni muda wa kazi. Usilete habari za Ngoswe, mapenzi kitovu cha uzembe. Umetaka kazi, fanya kazi. Tuondoke.
Yaani kaka ana roho mbaya huyu, una roho mbaya sana wewe. Hivi ungekuwa na elimu ungekuwaje wewe? Uganga ni watu ambao hawana elimu. Ungekuwa na elimu ungekuwaje wewe? Yaani unanyanyasa hata kitu ambacho hakina elimu, kuchimba chimba mizizi mtaani. Oya, mimi nilikuwa mwizi mjini wewe, mimi nilikuwa mwizi vibaya mno.
Mkunga, naomba nikuulize kitu.
Niulize tu mwanangu, usijali.
Hivi kwa nini wifi yangu Halima ameuawa? Na ilikuwaje kwaje?
Halima alikutana na Akwada. Wakati wakiwa wanazungumza, Akwada akageuka na kumpiga Halima tumboni. Na ndipo akapelekea maumivu makali sana na mpaka kifo chake kikamkuta.
Hizo sababu zako unazonipa juu ya kifo chake sidhani kama kwangu ziko sahihi. Yaani kuna kitu nahisi kipo ndani yake na sidhani kama naweza kuelewa. Hivi Hawa yuko wapi?
Unamzungumzia Hawa yupi?
Yule mgeni aliyetoka mjini akaja hapa kijijini kwa ajili ya kaka Tofa.
Hata sielewi alipo.
Kwa hiyo unataka kuniambia hajaja hapa msibani?
Ndiyo, sijamuona.
Nimeanza kupata mashaka. Inawezekana kabisa Hawa anahusika katika hili. Hawa anahusika katika kifo cha Halima.
Kwa nini unasema hivyo Sauda? Kwani kuna shida gani mpaka ukawaza hilo?
Mamkunga, nina mashaka juu ya Hawa. Yaani akili yangu kabisa inanituma aliyefanya tukio atakuwa ni Hawa, sio mtu mwingine.
Kwa nini?
Kwa sababu Hawa na Halima wote walikuwa wanampenda kaka Tofa. Na wote wawili kila mtu alikuwa anataka nafasi kubwa kwa kaka. Kwa hiyo inawezekana Hawa akawa na wivu zaidi, akaona kama Halima anaweza kapendwa sana. Kwa hiyo akaamua kumwangamiza Halima.
Kwa nini unafikiria hivyo Sauda? Huoni kama hilo ni jambo baya sana unalowaza?
Hapana Mkunga. Yaani mimi hapa unavyoniona nina uchungu sana na wifi yangu Halima. Japokuwa wote nilikuwa nawapenda. Lakini Halima, Mkunga, unajua kwamba kabisa Halima alikuwa na kiumbe tumboni, alikuwa na mtoto wa kaka. Huoni kama mimi inaniuma? Halima ameondoka na mtoto wa kaka eh? Hapana, hii inaniuma sana na siwezi kukaa kimya.
Sawa, lakini mimi sijui chochote. Hebu endelea kufanya uchunguzi kwa kuwa wewe ni ndugu wa karibu.
Sawa Mkunga, ila nitakuhitaji zaidi, unipe msaada wako, maana kuna kazi nataka nikupe.
Sawa, haina shida.
Sijui hata kutakuwa kuna shida gani. Simu inakatwa tu. Yaani mpaka naanza kupatwa na hofu sasa. Mchumba wangu sijui atakuwa amepatwa na jambo gani au kuna shida gani huko alipo.
Sidhani, na wala usimwazie mabaya. Muombe mema tu. Mimi matumaini yangu ni mzima wa afya kabisa. Usikate tamaa. Hebu jaribu kumpigia tena. Huenda labda itakuwa ni swala la mtandao tu.
Kweli eh?
Ndio.
Sasa hivi naona imezimwa kabisa. Sijui hata ni changamoto gani imewakuta.
Usijali rafiki yangu. Hebu tuendelee kuwa wavumilivu. Lakini nina wazo. Hebu jaribu kumpigia Mapombe ili mradi tujue hali zao.
Kweli. Ngoja nimpigie. Haipokelewi.
Basi sawa, huenda labda kuna sehemu wapo. Ondoa shaka.
Mbona umenitia huku mdogo wangu na hujataka kuja kule? Kwani kuna shida yoyote?
Ndiyo dada, shida ipo tena kubwa sana tu.
Shida gani hiyo tena? Kuna jambo limetokea?
Ndiyo.
Jambo gani hilo? Ili jambo ulilonieleza lina ukweli ndani yake?
Ndiyo, wewe endelea tu kufuatilia.
Mama, nimekuita hapa kwa sababu nahitaji ruhusa yako. Kuna sehemu nataka niende. Yaani mama, hapa kichwa changu kabisa hakiko sawa. Nataka nitoke. Ila nikuombe mamangu, ubaki hapa unisubiri mpaka nirudi. Usiende sehemu yoyote.
We Sauda, hivi una akili timamu kweli wewe? Yaani msiba ndio kwanza bado mbichi, tena mbichi kabisa, eh? Na wala hatujaenda kuzuru hilo kaburi la wifi yako. Wewe unataka kutoka kwenda kuzurura, unakwenda wapi Sauda, eh? Hebu angalia tulivyokuwa kule porini, ulikuwa unalia wewe mpaka mishipa ya kichwa yote imesimama. Hivi umesahau, eh? Leo unataka kutoka, unakwenda wapi?
Naomba unisikilize mama. Naomba unisikilize mama, tena unisikilize kwa makini. Yaani hili jambo naenda kufuatilia ni zaidi hata ya huu msiba. Yaani hili jambo mama linaweza likawa chanzo cha huu msiba. Kwa hiyo naomba uniache niende. Niache niende mama. Usinizuie kabisa.
Nimeamini kabisa kwamba Tofa hana dada. Yaani dada yake wewe upo tu kupanga na kupangua, kupanga, kupangua, kupanga, kupangua. Na ndio maana wewe hautaolewa. Kwanza unagubu. Nisikilize mwanangu, utazeekea humu humu ndani, hakuna mwanamume kukuoa. Sababu kwanza hutulii wewe, kutwa kuzurura, eh? Na tangia umepata hiyo gauni basi nyumbani hapakaliki. Yaani hata tanga ndugu bado halijaisha. Mwanangu unataka kutoka ukazurure. Hivi hao na kijiji watakuangalia vipi wewe? Watakuchukuliaje mwanangu? Ah, hebu acha mambo mengine bwana.
Mama, najua huwezi kunielewa na mimi hapa lazima niende. Kwa heri.
Ha? Hivi familia au ni upuuzi mtupu? Familia kweli? Ah, upumbavu.
Nimeziona nyayo zenu toka mtokako. Karibuni sana kwenye maa yangu.
Asante sana Mkundatoni. Pia niseme nashukuru sana kukuona, maana nilikuwa nakusikia tu kwenye hadithi na kukusoma kwenye vitabu mbalimbali. Hatimaye leo hii nimekuona. Asante sana Mkundatoni. Sisi unavyotuona hapa tumekuja kwa amani kabisa na wala sio kwa shari, na lengo la kuja hapa ni kuhitaji amani, kumaliza vita hii ya waganga kwa waganga. Hatuhitaji kabisa iendelee. Mkundatoni, tulikuwa tunaomba tupatie kitabu chenye maneno ya siri ili kuweza kutoa vitu vyote viko kwenye fimbo na virudi kama zamani. Kisha ya hapo turudishe fimbo mahali pake, ikae kwa mababu na mababu.
Ninalijua hilo na najua pia mlichokifuata hapa. Hata mimi pia nimeridhia hilo, na ndio maana niko tayari kuwasaidia kwa kila kitu ambacho mtachokihitaji, lakini kinatakiwa kiende kikasomwe mahali ambapo ilipotokea fimbo. Zingatieni hilo.
Sawa, mimi nimekuelewa mkuu wangu, tutafanya hivyo ulivyotuagiza.
Lakini kuna watu muhimu mnatakiwa kuwa nao ili kukamilisha tambiko hilo na mambo yote yaende sawa.
Sawa, nimekuelewa.
Eneni, kuna jambo linanipa utata, na hili jambo nataka nilifahamu vizuri zaidi, kwa sababu nimetoka kuongea na mkunga, nikaongea na waganga na baadhi ya watu, lakini kuhusu kifo cha Halima bado kinanipa utata na sijapata ufumbuzi, kwa sababu Halima alikuwa na mtoto tumboni. Na inawezekanaje mtu amuue? Na kwa nini wamuue? Na najiuliza, huyu aliyefanya hili tukio ni huyu huyu ninayemsikia masikioni mwangu au kuna mtu mwingine katikati yake?
Sauda, aliyesababisha kifo cha dada Halima ni Akwada, kwa sababu yeye alikuwa anahitaji sana fimbo. Tamaa yake alikuwa anauhitaji ufalme ili aweze kuondoka nao huko kwao.
Hapana Enieni, hapa naona kuna mchezo katikati yake, kwa sababu kuna mwanamke anajifanya ana akili sana na anaweza akautumia mwili wake kumfanya mtu yoyote afanye kitu anachokitaka yeye. Hivi inakuingia akilini kweli? Huyo Akwada atoke alikotoka huko aje amuue Halima, hali ya kuwa huyu Halima Akwada anajua vizuri hana nguvu yoyote ya kuweza kufanya chochote wala kuzuia ile fimbo. Yeah? Hii inawezekanaje? Enieni, fungua kichwa chako, kuna shida hapo.
Umefikiria nini Sauda? Mbona unanipa ugumu wa vitu juu ya maswali yako unaniuliza? Au kuna kitu chochote umekisi?
Enieni, kuna kitu ukijua. Kaka yangu Tofa, kuna mwanamke katoka mjini kaja hapa kijijini kwa ajili yake. Na huyo mwanamke tabia zake tunazijua vizuri sana. Anaweza akamlaghai mtu yoyote kwa sababu apate kile anachokitaka. Kwa hiyo alipofika hapa kijijini akamuona Halima ni mjamzito, akaamua kumuua ili ile nafasi abaki nayo yeye. Kwa hiyo akamtumia Akwada ili kuipata ile nafasi, akamtumia yule Akwada amuue Hawa.
Mwanamke? Ina maana kuna mwanamke yupo hapa kijijini na sisi hatujui?
Ndiyo.
Kusema ukweli mimi hilo sikuwa nikilijua. Alafu Sauda, usihisi hivyo, kwa sababu unaweza ukambebesha mtu ubaya ili hali ya kuwa hana ubaya wowote ule. Mimi ninachokijua na kukifahamu, Akwada ndiyo muhusika wa haya yote.
Enieni, wewe ulimwona Akwada akimuua Halima?
Hapana.
Hayo maneno wewe umeyatoa wapi?
Maneno haya mimi nimeyapata kwa mkunga, na mkunga amenithibitishia kila kitu kwamba Akwada ndiyo muhusika.
Enieni, kuna mchezo unachezwa hapa katikati, afu nyie mmefumba macho yenu hamkioni. Mkaamua kumbebesha Akwada watu msalaba mzito kwa sababu tu ana makosa mengi amefanya hapa kijijini.
Kwa hiyo mkambebesha zigo lote mkamtupia pup. Ikaonekana yeye ndiye kamuua Halima.
Sauda.
Hapana nini? Nikuambie tu kitu. Nitafuatilia swala la kifo cha Halima. Yaani nitafuatilia nijue nani anayehusika. Na sio nini huyo Halima kwamba eti nilikuwa nampenda sana. Ni kwa sababu tu Halima amefariki akiwa na kiumbe cha kakangu tumboni mwake. Na yule mtoto angezaliwa, angeongeza uzao wetu. Kwa hiyo basi, kama kuna mtu amejifanya mjanja mjanja kaingia kwenye nafasi yangu mimi, akaamua kufanya akijua mimi atanizimisha, siwezi kuzima mdomo wangu, siwezi kurudi nyuma. Mimi ndio Sauda na hata nitambua.
Mimi niseme nashukuru sana. Kiukweli kazi kwako imekuwa rahisi sana, tofauti na nilivyokuwa nafikiria. Nilihisi nikifika hapa unaweza ukatuadhibu au kutugeuka. Kiukweli Mungu akubariki sana Mheshimiwa Mkundatoni.
Usijali Tofa. Lakini pia nina ombi moja kwako. Kama baba yako akifanikiwa kutoka katika ile fimbo, mwambie rafiki yake nampenda sana. Ijapokuwa hali yangu sio nzuri kiafya, ila mwambie aendelee kuyafanya yale yote mema alikuwa akiyafanya. Hekima, busara na upendo. Mfikishie salamu zangu, maana mimi kwa sasa sina uwezo wa kwenda umbali mrefu. Ila mwambie kama akipata wasaa aje mara moja moja kunitembelea.
Sawa, nitamwambia baba yangu. Naamini atanisikiliza na nikuahidi tu mimi nitakuja naye.
Wewe una busara na upendo kama baba yako. Tofa, endelea hivyo hivyo. Mpende kila mtu, mthamini na kumheshimu kila mtu aliyepo mbele yako. Niwatakie safari njema.
Asante sana.
Machibi, wewe ndio ulikuwa karibu sana na Hawa na ulikuwa unamlinda. Na katika kumlinda kwake, nadhani kuna kitu unakifahamu.
Na Sauda, ni kitu gani ambacho mimi nakifahamu kuhusu Hawa?
Nisikize Machibi. Nimepata taarifa kuwa Hawa ndiye aliyemuua Halima.
Hawa anamuaje Halima? Lakini wanakijiji wote wanafahamu kwamba Akwada ndo kasababisha kifo cha Halima.
Ulishuhudia?
Hapana.
Wewe umejuaje?
Inasemekana mama Mkunga ndo amezungumza hayo.
Machibi, nisikize vizuri. Wewe umetoka mjini na ulikuwa unamjua vizuri Tofa na Hawa. Tofa na Hawa mjini walikuwa majambazi wa kutupwa, tena matapeli wakubwa, na walikuwa wako tayari kumwaga damu ya mtu na bila woga wowote. Hawa huyo huyo ametoka mjini amekuja hapa kijijini kumfuata Tofa. Hawa hawezi kuwa tayari kumwona Tofa anakuwa na mwanamke mwingine, hilo haliwezekani. Na hata ukifikiria wewe kwa makini, huyo Tofa hapa kijijini hana pesa kwamba zitamfanya Hawa atoke huko amfuate. Pesa ya Tofa ni unga unga mwana, hana pesa yoyote. Kwa hiyo fikiria kwa makini, kilichomtoa Hawa mjini kuja kijijini ni penzi la Tofa. Kwa hiyo hataweza kuruhusu kitu chochote kitokee mbele ya macho yake. Hii ni dhahiri kuwa inaonekana Hawa anampenda sana Tofa na hatakuwa tayari kitu chochote kizagae mbele ya macho yake afu yeye akakitazama. Kwa hiyo Hawa alivyokuwa mjini alikuwa anajua fika Halima na Tofa ni mtu na kaka yake. Amekuja kijijini anakuja Halima na Tofa ni mtu na mke wake. Wao hustuki tu. Hawa hawezi kulifumbia macho kwa sababu Hawa atajua kwamba Halima alivyokuja mjini alienda kumpokonya mume wake. Kwa hiyo sasa Hawa kamuonyesha Halima kwamba yeye ni mtoto wa mjini. Kwa hiyo kamuaisha. Upo?
Sidhani kama nakosea dada yangu, lakini Ni kama nakuelewa, kama sikuelewi. Sawa, kama naanza kuelewa. Nafahamu kila kitu kuhusu Hawa, lakini kwa swala la kuua sijawahi kusikia. Labda utapeli.
Nisikize Machibi, wewe hujawahi kupenda, na hapo katikati kuna kitu kinahusika ambacho kipo ndani ya mahusiano.
Lakini sidhani. Mimi labda nikushauri kitu. Ni heri tungemsubiri kaka Tofa akafika, kwa sababu yeye ni mjanja sana na ana uwezo mkubwa mno wa kung'amua mambo.
Hapana, siwezi kusubiri eti Tofa atoke alikotoka aje ang'amue haya mambo. Kifo cha Halima kimeniuma, na nikwambie tu huyo Halima kwanza, mimi bora huyo Hawa kama alikuwa anataka angemsubiri Halima ajifungue tupate mtoto wetu, alafu amuue Halima. Mimi nisingekuwa na shida na yeye, lakini kwa sababu kaamua kunionyesha kwamba yeye ni mtoto wa mjini, yeye ni chizi. Sasa mimi nitamuonyesha kwamba mimi ni chizi kalogwa tena, yaani mimi ndio akili sina. Upo?
Lakini dada, fikiri kabla ya kutenda. Huu mchezo ni mgumu na unahitaji maarifa makubwa sana. Isije kukusababisha wewe kugombana na kaka yako na kupoteza vitu vingi vikubwa katika maisha yako kwa ajili ya huo ujinga wako unaotaka kufanya.
Sawa Machibi, lakini unapaswa kutambua mimi ni refa wa huo mchezo na lazima nitauchezesha.
Upo sahihi, lakini yakupaswa kutambua kwamba kabla ya mchezaji kucheza mchezo lazima kuwe kuna utabiri. Na maana unafahamu kwamba kuna waganga ambao wanatabiri kupitia vioo. Kwa hiyo ni heri ungeenda kukutana nao ili ukaangalia picha lilivyoanza mwanzo mpaka mwisho. Waganga wengi mno wanafahamu na kuzungumza kuwa Akwada ndo kahusika na hili jambo.
Nisikize Machibi, wewe kwanza umekuja juzi juzi, hujui chochote. Yaani huo uganga wenyewe hata hujafuzu. Babangu mimi alikuwa hapa ndio muhimili wa hichi kijiji. Yaani alikuwa yeye anasikizwa na kila mtu na waganga wote, alikuwa yeye ndio mwalimu wao. Kwa hiyo akili za wale waganga mimi nazijua vizuri. Yule Hawa anaweza akawateka akawapa penzi na akafanya anachokitaka Hawa. Sasa yeye hanijui, nitamuonyesha. Nimemaliza.
Kweli. Naona kabisa leo kibaka kamkaba beki. Mwenyezi Mungu, naomba uweze kutusaidia sisi wanakijiji wa kijiji hichi na uweze kutusimamia mambo yetu yaweze kwenda sawa kwa hii shughuli.
Shikamoo mama.
Marahaba kijana wangu, hujambo?
Si jambo. Nimetumwa na kiongozi mtabiri. Anasema hapo njiani wanakuja. Kwa hiyo mjiandae.
Oh, unamaanisha umekipata kitabu?
Ndiyo mama, wamefanikiwa.
Ah, ashukuriwe Mungu kwa kweli. Basi mimi nitamwambia Sauda tujiandae.
Sawa mama, acha mimi niende. Maana nimeagizwa kuwatangazia waganga wote ili tuweze kupanga siku husika ya kwenda kurejesha fimbo na kwenda kumtoa baba yake na Tofa.
Sawa mwanangu, tena mimi ninashukuru sana kwa nyinyi kuipambania hii familia.
Huo ni wajibu wetu. Hata mimi niliposikia story ya baba yake na Tofa ilinivutia sana. Natamani kumjua yupoje na anafananaje.
Sawa mwanangu, hiyo siku itafika tu.
Kaka Mapombe, sina cha kusema zaidi ya kusema nashukuru sana. Kiukweli wewe ni mtu wa tofauti sana sana sana. Mungu amekuumba kwa ajili ya kusaidia watu, na kuomba kwenye maisha yako yote usije kubadilika. Uwe na tabia hii. Umehangaika na mimi na mpaka sasa bado unapambana na mimi. Nimeona nizungumze na wewe haya kabla hata sijafika nyumbani kwetu.
Tofa, huruma, msaada, hekima, busara, kila mmoja anapaswa kuwa navyo. Nikwambie jambo moja tu, hata wewe usichoke kumsaidia mtu na wala usije kubagua kumsaidia mtu. Pindi mtu atapotahitaji msaada kutoka kwako, msaidie.
Usiangalie ni nani na wakati gani, na wala usije kuogopa kufa, maana kufa kila mmoja atakufa, ni wakati tu, na huenda Mungu ndio amepanga hicho kama kifo chako. Penda kuwasaidia sana watu.
Napendaga sana maneno yako. Huwa unanifurahisha, una maneno matamu sana. Lakini tuachane na hayo kaka. Nina hamu ya kufika nyumbani. Natamani nikamkumbatie mke wangu Halima. Kiukweli moyo wangu una furaha sana kupata binti kama yule. Mmenifurahisha sana kunipa binti mwenye upendo kama Halima. Kaka, nina zawadi nzuri sana ya kumpatia Halima. Hiyo zawadi nilishatapeli mjini. Ni mkufu wenye thamani ya 1,500,000. Natamani nikifika nikamkabidhi kwa upendo.
Nikuulize swali, vipi kuhusu Hawa, mwanamke ambaye mko matapeli wote kule mjini, mwanamke ambaye unampenda naye anakupenda, mlifanya mambo mengi sana kule mjini. Kwa nini usipatie mkufu huo Hawa? Ni mwanamke ambaye unafunga naye ndoa sasa na wala si Halima. Kwa nini?
Hapana kaka, kumbuka kuwa Halima na kiumbe changu. Lazima nionyeshe upendo wa dhati. Lazima nimpende kuliko mwanamke yeyote. Alafu kingine, lazima Halima ndio aniruhusu mimi kumuoa Hawa. Ikishindikana hilo, mimi siwezi kufanya hivyo. Nitamwambia Hawa arudi mjini.
Sawa, ngoja tufike, maana hayo maneno yazungumza huenda kama mbadala wa jambo lingine.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Tofa, tambua siku zote kiza kinasubiri kukucha.
Mbona sijakuelewa?
Huwezi kunielewa Tofa. Tambua wewe ni shujaa wa vita. Jambo lolote kwa moyoni mwako unapaswa kulivumilia na kuonesha upendo. Kwa hiyo kuna muda unaweza kukutana na kitu ambacho hukutarajia. Tofa, tambua maisha ni fumbo. Katika haya maisha Mwenyezi Mungu humpatia binadamu mitihani mingi sana, na kuna wakati anampitisha. Kuna furaha, huzuni, vote hivi vinapaswa vishike na wala usibague hata kimoja.
Kaka, hapo ndipo unaponichanganya. Yaani maneno yako nashindwa sana kuyatafsiri kwa haraka. Mpaka nione hicho kitendo kitokee ndipo nayafikiria maneno yako. Yaani kiukweli ungekuwa mjini kaka, tungepiga pesa vibaya mno. Yaani wewe huna tofauti na Mrisho Mpoto. Maneno ya Mrisho Mpoto na nyimbo zake hayana tofauti na maneno yako. Tungekuwa mjini tungepiga sana pesa, kwa sababu Mrisho Mpoto anatembea peku, hata wewe nawe unatembea peku, na pia hata hizo nguo tungepiga sana hela kaka yangu.
Hapo ndipo mawazo yako yalipoishia. Unawaza sana pesa. Twende tukalie pamoja. Mimi nina imani tutalia kisha tutanyamaza, maana hakuna huzuni ya milele.
Kulia? Kwa sababu gani nilie? Siwezi kulia kaka. Kaka, mimi ukiachana na uganga ni tapeli konki. No one like me. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kunifikia. Mimi nishawahi kutapeli mpaka wadhiri. Kwa hiyo mimi ni noma. Mimi natapeli kwa maneno, situmii nguvu. Nimeacha tu. Kaka, mimi ni baraa. Mimi ni baraa.
Maneno mengi waga hayana maana. Twende tuwae nyumbani.
Kaka, maneno yako yananikata sana. Sana.
Najua, lakini kuna zawadi kubwa sana wanakijiji wamwandalia Halima.
Wamwandalia zawadi gani? Unaweza ukaniambia?
Nyumba yake ya milele wameshamkabidhi tayari Halima. Kwa hiyo twende na wewe ukaione.
Wow. So amazing. Kumbe wanakijiji ni watu wenye roho nzuri sana. Yaani wamemwandalia nyumba ya milele. I say, kaka, katika hiyo nyumba na kupromise nitajenga na nitaimalizia vizuri. Alafu mimi nitaishi hapo hapo kwa Halima. Kaka, kijiji hiki haki ya Mungu, Mungu atawajalia sana. Kumjengea mtu nyumba mpaka ya milele sio mchezo.
Nakuahidi kaka, nitampenda, nitamheshimu na Halima akikataa mimi nisimuoe Hawa, nitamrudisha mjini kwa sababu wanakijiji hawatanielewa, wataona kama mimi mbabaishaji.
Tofa, tuendelee na safari.
Unajikuta Yesu huyu.
Nimeanza kabisa kuona kile ulichokuwa unaniambia. Nahisi kabisa huyu atakuwa mhusika mkuu wa hichi kifo, kwa sababu nimeongea na baadhi ya waganga na watu wengine, lakini majibu wanaonipa hayaendani na maswali ninayouliza.
Mimi niligundua hilo toka mwanzo, dada yangu kipenzi, na nilijua tu Halima angejifungua mtoto basi angekuwa na nguvu kubwa sana. Kwa hiyo Hawa ametupa shambulio kwa kuona kuna mganga anazurura bila sababu ya msingi, akaamua atumie njia hiyo ili aonekane yeye ndo ameleta maafa.
Huyu amejichanganya na ameingia cha kike.
Niambie dada yangu, una mpango gani dhidi yake?
Huyu adhabu yake ni kifo.
Kifo?